Umetoka wapi?
Nimetoka kwa Laika.
Kwa Laika ulikuwa umeenda kufanya nini?
Jamani mume wangu. Kwa unataka mimi nishinde ndani, nilale ndani, ukitoka asubuhi niwe ndani, ukirudi jioni niwe ndani. Kwa mimi hata sitoki kwenda kwa mtu kupiga story, hiyo hamna. Ani hapo tutaivishana humo ndani. Na hilo joto mimi siwezi. Yaani nimetoka tu nimeenda hapo kwa Laika, ushaanza kunifokea. Kipi kibaya nimefanya? Kwenda kwa Laika.
Kwa sasa hivi humu ndani ni wanaume wawili, si ndio? Kwa mimi nikitoka naona natoka naenda kutafuta, si ndio? Hivyo tabia yako umeanza lini wewe? Eh? Yaani mimi natoka naenda kazini kule, unajua mimi nimepoka vitu vingapi? Mwanamke vipi wewe? Unataka nikufukuze hapa? Yaani tangia asubuhi ndio narudi jioni sasa hivi. Si ndio?
Mimi sijarudi jioni. Nimerudi saa hizi, nimejua kabisa mume wangu saa hizi atakuwa karudi na mimi ndio maana nimerudi. Kwani kibaya kipi jamani? Mbona tulienda kufanya dhambi? Nimeenda kwa Laika tu hapo. Hivyo.
Wewe mwanamke wewe kuelekea ndio nikupige makofi sasa hivi wewe.
Mambo makofi yamekujaje hapa? Mimi nipishe mengi ndani. Nipishe.
Baba, naona una chati.
Ndo salamu hiyo.
Hamna manili sasa. Afu mimi najua hata nishakusalimia. Nimekuwa nimesahau. Sasa baba, nilikuwa nasemaje? Yaani mimi hapa kuna duka lipo hapo. Lipo hivi. Sasa nilikuwa nasemaje? Mi pale mimi nimenanili kuna nguo niliziona. Hizo nguo nzuri. Yaani zile nguo niliziona nimevaa zimenipendeza. Sasa nikasema nichukue pale, nimechukua moja, kwa nyingine bado sijalipa, kwa pale nadaiwa kama 50,000. Sasa nanili hapo itabidi unipe 50,000 hapo nikalipe, maana nadaiwa 50,000 duka.
Wewe mpuzi wewe. Yaani mimi nikupe 50,000?
Unipe 50,000 nikalipie nguo.
Wewe ushakuwa mtu mzima wewe. Habari ya kunitegemea mimi hapa, hilo jambo tushamalizana. Kafanye kazi, kabebe tofali, chapa kazi utapata hiyo hela.
Sasa baba wewe mbona jana tu amekuletea hela ya kodi. Sasa wewe mimi unataka sasa mimi nikafanya nini? Mimi nikabebe tena matofali wakati wewe upo. 50,000 hapo nikalipe mimi hela watu. Sasa mimi naenda kutafuta wapi sasa?
Sasa kodi ya kwako hiyo. Kodi ya kwangu mimi, ya kwako hiyo. Nawe fanya kazi.
Sasa mimi ninashangaa. Yaani mtu anamuomba hela tu kidogo, ukanunua hata nguo, anaanza sasa tena. Sasa unataka mimi niende nikaibe? Wewe nipe tu 50,000 mimi nikalipe hela watu.
Mimi nishamalizana na wewe. Kama nilivyoongea awali. Ukitaka kuiba wewe iba. Utakutana nao huko.
Sasa baba wewe na mimi unanichanganya. Sasa fikiri mimi inakuwaje sasa?
Shut up. Ujinga huo. Mimi ujinga sitaki. Sasa unaenda wapi? Edu. Wewe. Mimi mtoto mwingine mijeuri kumbe. Yaani mimi naongea lenyewe naondoka. Ah. Edu.
Udugu wapi tena? Mbona unaona wangu wangu? Kumekucha tena.
Udugu punguzaje umbea muda mwingine ka mengine hayakuhusu. Sasa mimi naenda huko yanakuhusu nini? Muda mwingine upunguzege.
Unajua mimi nashangaa sana. Kwa mambo ya shughuli tunaleteana mpaka michango tunachanga. Kwa mambo ya misiba tunajulishana. Ni vitu vidogo kama hivi pia vinatufariji. Mimi wewe ukajua mimi moyo wangu unapenda nini? Kiniambia hata kidogo, yani moyo wangu unasuzika kabisa. Unasikia? Kwa hiyo unaenda kufanya nini?
Wewe umeacha umbea.
Mimi? Atu nipe 10,000 mimi siwezi kwa mimi siwezi kutoa siri zako. Nitakuhifadhia.
Ambayo upo lazima ushinde na njaa lakini upe umbea wewe huyo. Wewe huyo.
Udugu, mbona shughuli?
Hapo udugu sio kweli. Nakujua. Nakujua una kaba udugu.
Hey, mimi udugu toka nimesutwa mambo tena ndo kwisha. Sinaga tena habari hizo. Ukiniambia jambo linaishia hapa hapa. Na mimi nitakuhifadhia hiyo ni kama siri sasa. Usimwambie mtu yoyote, hata mtu anipe 10,000 siwezi kumwambia. Wewe niambie tu.
Na ya huko ya kuhusu sio kweli. Kukwambia udugu ya huko ya kuhusu. Ya huko ya huko ya huko ya huko. Maana nakujua nikikwambia hapa yamesambaa kote. Nani asiyokujua?
Umenikataa.
Ah, sijakukataa nakwambia ukweli, nani asiyokujua? Maana hapo nikikwambia hapa kesho nakuta kwa Mwafula. Wewe mwingine.
Udugu unanikataa.
Ah, udugu sio kweli.
Udugu unanikazia.
Ah, udugu baadaye. Udugu nitakuletea soko.
Lakini mimi sio mbea.
Udugu sio kweli.
Mimi nafuatilia tu mambo ya ukweli. Naenda wapi? Sitakubali.
Karibu. Ah, hivi. Kumbe umefika mama mtu. Karibu.
Udugu. Laika.
Abe.
He, jamani udugu mbona nalala hivyo? Udugu nalala. Angalia alikuwa amelala. Unalala gani mpaka unalala?
Haya, naomba uniambie maana kujua ukija hapo unaombea moto moto. Haya, nipe umbea.
Udugu, jua limewaka lote ile wewe umejifungia ndani. Yaani mimi nakwambiaje? Yaani kama tutaendelea kulala hivyo hivyo sasa. Ndio nakwambia ndo kabisa unapoteza kila kitu. Na ulivyokuwa una dogo, mtaa wako wote ushazunguka, ushatangaza. Ah, nimechumbiwa, naolewa. Sasa mimi ndo nakwambia ukweli sasa. Endelea kujifungia hivyo hivyo, lakini wenzako sasa hivi wanachukua.
Hapo tu ndo unaponivuruga. Hebu nyooka basi mimi nikuelewe. Maana hapa ushaanza kunipa pressure. Nina pressure. Hebu niambie basi mimi nielewe.
Ah, kumbe bado hujanielewa. Hujaelewa kitu gani namaanisha. Sasa nisikilize vizuri. Si au nikwambie au nisikwambie?
Hapo tu ndo unaponivuruga mimi.
Hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe, yule ndugu yako yule amesema si shoga yangu, shoga yangu, si shoga yangu, yupo sasa hivi yupo na Roni pale ndani kwake. Mimi nimekaa pale nje nakwambia kila siku namuona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Leo nikasema nisije nikaonekana udugu wangu simzingatii. Kwa nini mimi sikuletee hizi taarifa? Ndio hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa taarifa. Naomba twende huko huko tukawafumanie.
Nikupeleke tena mimi? Jamani, binadamu ambebeki. Yaani mimi tena nikajichome tena.
Naona wewe unanipandisha kisukari, ngoja niende mwenyewe.
Shaanza kuchangamka.
Unasikia ndugu yangu, ule mtaji ule niliokuambia nitaka niuanzishe nimegaili. Sasa nitaka nikateke vijiola vyote nipeleke pale.
Wasilaika yule.
Mwenyewe vipi? Mbona kama kapagaa?
Inaweza kuwa kuna jambo.
Kabisa, sio kwa mwendo huu. Hii, ona cheki mwanangu.
Tuachane nayo. Niambie ulikuwa unasemaje?
Sio mwanangu ananichanganya sana.
Babu, achana nayo basi. Vipi, kwani shida nini?
Unasikia? Achana naye mambo yake na usituchanganye kichwani. Mimi nimeagiza Kariakoo vijiola, nitaka nifungue biashara ya vijiola jola saizi nini, si unajua nigundua saizi warembo wakiwa wanakuja kuja pale nyumbani kuna kitu pale.
Hapo mwanangu utawateka mapisi. Hapo utawashika hivi mwanangu, yaani hapo utawashika.
Sasa nacheza na akili ya wanawake. Vipi mjomba?
Ila angalia tu usije ukapata ukimwi.
Da, siku hizi bora ofe na ukimwi lakini sio malaria. Hamna ujasiri kama wa malaria siku hizi.
Wewe, Laika. Ukakutana nini huyu?
Pili umefichika ndani yangu, nacheka nje, ndani nalia kimya. Wananiona mwema lakini si wanijui. Nafsi yangu imejaa siri za giza.